Anaapia nini Allah? Kipi anachokiapilia? Hivi ni viapo vizito, ndani yake kuna mantiki kubwa na kuna maana kubwa. Wasamai dhatil buruj, kiapo. Wal yawmil maw'ud, kiapo. Washahidi wa mashhud, kiapo. Nini anakiapia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala? Wako waliosema jawabu alqasam mahdhuf, limeondolewa hapo kwamba hakika makafiri watakwenda kuadhibiwa. Na wako waliosema ni hayo maneno yanayoonekana hapo mbele. Yapi? Kutila ashabul ukhdud. Allah anaapia hilo jambo. Kutila ashabul ukhdud, wamelaaniwa. Kutila, wamelaaniwa, ai lu'ina, wamelaaniwa. Na kulaaniwa maana yake nini? Kwamba huyu maluuni. Nini maana yake? Kuna baadhi ya watu watukana watu maluuni, wewe sio neno zuri. Sio mal'un, neno la Kiarabu asili yake mal'un, kwa Kiswahili maluuni, na laani, tuna laani. Asili yake neno la Kiarabu kutokana na kusema al-la'nu, al-la'nu, la'in, mal'un, la'in mwenye kulaani, mal'un mwenye kulaaniwa. Al-la'n laana, yule analana, mtu anasema hivyo, analana yule, si neno zuri. Sababu anamwambia mtu ana al-la'nu, wal-la'nu maana yake al-la'nu ni nini? At-tardu, at-tardu wal-ib'adu an rahmatillah, ni kufukuzwa, kufukuzwa na kuwekwa mbali na rahma za Allah. Hii ndiyo laana. Kwa hiyo ukisema wewe ni maluuni, maluuni mkubwa, ulaaniwe, maana uwekwe mbali na rahma za Allah. Ukishawekwa mbali na huruma za Allah, maana yake mtu anakutia kwenye jahannamu. Shetani amelaaniwa, kweli si kweli? Amewekwa mbali na rahma, haingii peponi, sio? Atakwenda wapi sasa kama haingii peponi? Kwani kuna jambo la tatu? Kuna mambo mawili tu, aljannatu au annar, pepo au kuna moto. Kwa hiyo akikwambia maluuni mkubwa, amekwambia laana, wekwa mbali na rahma za Allah tabaraka wa taala. Kwa maneno haya yanapaswa watu kuchunga, hasa baadhi ya wazazi. Akishapandwa na hasira, yeye neno lolote la mtoka kumwambia mwanawe maluuni wewe, ulaaniwe. Hapana, si neno zuri hilo. Si neno zuri. Waweza ukalisema hili neno likapokelewa, kwa kuwa dua ya mzazi kwa mtoto wake hairudi. Kwa hiyo tusiwaombee hata kama tumeghadhibika watoto wetu zaidi ya maneno ya kheri. Amekukera kiasi gani, muombee hidayah. Allah akuongoze wewe, hata kama umekasirika, Allah akuongoze, nenda, Allah akuongoze. Umemwombea nini? Hidayah. Usimwambie mal'un, ulaaniwe au kadha. Si maneno mazuri ya kuambia watoto au kuambia watu wengine. Tayib, qutila ashabul ukhdud, wamelaaniwa watu wa mahandaki. Baadhi wanasema kutila maana yake uhlika, wamehalikishwa, wameangamizwa, wameangamizwa watu wa mahandaki. Na watu wa mahandaki wanasema ulama, hum qaumun kuffar, ni wale watu makafiri, watu makafiri wapinga sharia. Kafiri maana yake ni mpinga sharia, mpinga sharia aitwa kafir kwa lugha ya Kiarabu. Kwa Kiswahili anaitwa mpinga sharia. Kuna baadhi ya makufari ukimwambia wewe kafiri, anaona kana kwamba umemtusi tusi la nguo. Kwa nini? Kwa hajui maana ya kafiri. Mimi kafiri? Wewe si umeikataa sharia ya Muhammad? Wewe kafiri, maana yake wewe ni mkanaji. Kama sio kafiri tuingie tukaswali msikitini, si ndio hivyo? Kwa hiyo kafir maana yake mpinga sharia. Naam. Kutila ashabul ukhdudi, wameangamizwa. Hii ni tafsiri uhlika, wameangamizwa. Kutila au kwa maana lu'ina, wamelaaniwa, hawatoipata pepo, ndio maana yake, wamekuwa mbali na rahma za Allah. Kutila ashabul ukhdud, wamelaaniwa watu wa mahandaki. Watu wa mahandaki ni wapi hawa? Wale waliotokea zama fulani kule mitaa ya Sham, kama walivyotaja baadhi ya ahli ilmi. Walifanyaje watu wa mahandaki hawa? Tusome hizi aya mbili alafu tutataja kile kisa chake ambacho amekitaja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutila ashabul ukhdud, wamelaaniwa watu wa mahandaki. Annari, annari, mahandaki yenye moto. Annari, mbona haikuja annaru, imekuja annari, na kule ukhdudi imeishia na kasra, kwa ni ukhdudi zenye nari, sawa. Annari, mahandaki yenye moto. Dhati alwaqudi, Annari, mahandaki yenye moto, dhati alwaqud, moto wenye kuni nyingi zinazowaka. Alwaqud, kuni. Annari dhati alwaqud, moto wenye kuni nyingi ziwakazo. Wamechimba mahandaki, wakatumbukiza makuni, wakawasha moto. Hawa watu hawa wa mahandaki yenye sura hii, hawa wamelaaniwa. Kwani walifanyaje? Idh hum alaiha qu'ud, pale wao walipokuwa wamekaa pembezoni mwa mahandaki hayo, wameyawasha, wamekaa pembeni, wanashuhudia kama atakavyosema Allah. Kisha wakawatumbukiza watu humo, wakawa wanawachoma wakiwa hai, wamewatupa watu wakiwa hai wafe kwenye huo moto, wao wamekaa pembeni wanawatazama, wanafurahi. Wahum ala ma yaf'aluna, na wao juu ya yale wanaoyafanya hao watu wa mahandaki. Wahum, na wao kina nani hao watu wa mahandaki? Makafiri waliolaaniwa. Ala ma yaf'aluna, kwa yale wanaoyafanya, bil mu'minin, kuwafanyia waumini, shuhudun han hudur, wamehudhuria, wapo wanaona. Tuangalie hadithi inayoweka wazi hili tukio. Hadithi ya Suhaibu Ar-Rumi radhiyallahu anhu, ameitaja al-Imamu Muslim rahimahullah, hadithi wanaisahihisha ahlul ilm. Tupo hapo. Nitataja hadithi kwa maana, sizungumzi neno kwa neno. Inasema hadithi kwamba kulikuwa na mfalme katika wale waliopita kabla yenu, yani Mayahudi na Manasara. Mfalme yule alikuwa na mchawi wake. Mfalme ana mchawi wake. Haya mambo kawa yapo kwenye uongozi, utakuta mtu ana mchawi wake, ana mganga wake. Hatusemi kwamba ni halali, lakini yapo. Yule mchawi alipokuwa mtu mzima, ameanza kuzeeka sasa. Kuzeeka ni ishara kwamba tayari mabalozi wa kifo ameshatumiwa. Balozi wa kifo kwamba kifo bwana takusalimia, mvi, mzee. Almuhim, akamwambia mfalme, inni qad kabirtu fab'ath ilayya ghulaman uallimuhu sihra, nimeshakuwa mtu mzima mimi, mtafutie kijana nimfundishe uchawi, kwa maana nikifa basi kijana atashika mikoba. Wakatafuta vijana wenye maarifa na makele na akili, akaletwa. Akawa anatoka kwao, anapita kwa mchawi, anapewa darasa, anarudi zake nyumbani kwao. Siku na siku akaona kuna sehemu, kuna nyumba ya ibada, kuna mtaabadi rahibu, akaona pia awe anapitia na pale kwenye njia yake kuelekea kwenye kufundishwa uchawi. Anapita pale, anasikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, yanamfurahisha. Anakaa pale, akishamaliza ndipo anaenda kwa mchawi. Akifika kwa mwalimu wake mchawi, mchawi anamwambia mbona umechelewa? Anamuadhibu kwa kuchelewa. Umechelewaje darasani? Ile hali akamsimulia yule mwana wa zuoni, mtu wa ibada, kwamba mimi bwana nikija hapa anachelewa kufika kule naadhibiwa, sasa nishauri nifanyeje? Huyu rahibu mtaabadi wa kinasara akawa anamfundisha, amwambia hivi: idha khashita as-sahira faqul habasani ahli, wa idha khashita ahlak faqul habasani as-sahir. Kama utachelea yule mwalimu wako wa uchawi kuadhibu, mwambie nimechelewa nyumbani. Na kama utachelea nyumbani, mwambie nimechelewa kwa mchawi, waambie nimechelewa kwa mchawi. Yani somo leo lilikuwa kubwa, darasa lilikuwa refu. Akawa yuko katika mazingira hayo, akaendelea huku na kule mpaka siku hiyo anakwenda kwenye masomo yake, kukatokea mnyama mkubwa ameziba njia, wa huku hawendi huku, wala wa huku hawendi kule. Mnyama mkubwa, mnyama gani? Allahu a'lam. Hadithi inasema dabba adhima, mnyama mkubwa amewazuilia watu na njia. Shani ya mwenyewe Allah. Ng'ombe hawezi kufanya hayo, sio? Wala ngamia. Ile kijana akasema al-yawm a'la, leo ndio siku nitakayobainikiwa kwamba arrahib afdal am as-sahir afdal, kwamba yule mwanawazuoni mtaabadi wa kinasara Ni bora zaidi au mwalimu wangu wa darasa la uchawi ni bora zaidi? Leo ndio siku ambayo nitabainikiwa. Akachukua kijijiwe kidogo, akasema hivi: Allahumma, ewe Allah, in kana amru rahibi ahabba ilayka min amri sahir faqtul hadhihi dabba hatta yamdi an-nas. Kama mambo ninayoyapata kwa yule mwana wa chuoni mtaabadi, mtu wa ibada, yale yanapendeza zaidi kwako wewe kuliko yale ninayoyapata kwa mchawi, basi nakuomba nioneshe miujiza yako kwa kijiwe hiki, muue huyu mnyama afe, ili watu wapite njia. Faramaha fakatalaha wamadha an-nas, akamrushia akafa yule mnyama, kijiwe, akafa mnyama, watu wakapita njia. Ile jambo akenda akamhadithia mwana wa zuoni yule mtaabadi wa Kinasara juu ya hali iliyotokea. Akamwambia, limefikia jambo lako mahala pazuri, lakini fahamu kwamba utakuja kutiwa katika misukosuko. Yani kuishika dini sio kwamba utaachwa hivi hivi, lazima utatahiniwa. Na alikuwa tayari kijana, Allah amempa makarama, wanapona viziwi, vipofu, anawaombea kwa Allah wanapona. Habari hii ikafika kwa mpambe wa mfalme, waziri wake. Kana qad amia, alikuwa ana upofu wa macho, haoni, kipofu waziri. Akasikia bwana kuna kijana mahala fulani huko vipofu wanaona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, kama tunavyosikia leo hii watu wakitangaza manabii wa uongo wakiyasema hayo. Almuhim, waziri aliposikia yale na yeye anapenda aone, akakusanya zawadi, wanyama, watumwa, kadha. Akamfuata yule kijana akamwambia, ma ha huna laka ajma'u in anta shafaitani. Qala inni la ashfi ahada inma yashfi Allah ta'ala fa in amanta billah da'awtu Allah fashafaka. Akamwambiaje kijana, nimekuja, unaona hayo ambayo yako mbele ya macho yako hapo, unaziona hizo zawadi hapo? Ma hahuna laka ajma'u, vyote hivyo ni vyako, kwa sharti in anta shafaitani, kama wewe utaniponya. Kijana mtu wa tauhid hajaghurika na ile hali kama wanavyoghurika baadhi ya watu wakajidanganya. Akamwambia, mimi simponyeshi yeyote, inma yashfi Allahu ta'ala, anayeponya ni Allah, sio mimi. Baadhi ya waganga ukimfuata, jambo lako hapa lishakwisha, sahau maradhi hapa bwana, umeshapona, kwa kuwa umeshafika hapa ushapona, kana kwamba yeye ndio mponyeshaji. Kijana anamwambia inma yashfi Allahu ta'ala, anayeponya ni Allah. Na hii ndio itikadi yetu sisi Waislamu kwamba ashafi huwa Allah, anayeponya ni nani? Allah. Dawa hizi ambazo tunakula au tunakunywa ni sababu, lakini msababishaji wa hii dawa itoe sababu hii nzuri ni Allah. Ndipo pale kuna mtu anaumwa anakunywa dawa zilizowekwa kwa maradhi hayo wala haponi mpaka afa. Mwingine anakunywa kitu kingine kisichokuwa dawa hiyo kapona. Kwa kuwa mponyeshaji ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye mwenye kusababisha hizi dawa zikuwa ni sababu. Kwa hiyo akamwambia inma yashfi Allahu ta'ala, anayeponya ni Allah. Fa in amanta billah, kama utamwamini Allah, kama utamwamini Allah, kwa maana ukitoka katika itikadi yako ya kikafiri kuitakidi kwamba yule mfalme ndiye Mungu wako, ukaachana na itikadi ile ukamwamini muumba wa mbingu na ardhi, fa in amanta billah, yani hapo hapo anampiga dawa. Na haya ndio ambapo kwamba inatakikana kwamba wagonjwa hasa wahitaji, anapokujia muhtaji ndio fursa ya kumlingania, ndio fursa ya kumlingania. Na hili hufanywa leo hii na makafiri mahospitalini, wapi, ukisubaa kidogo mgonjwa wako karitalishwa, wanayafanya haya. Fa in amanta billah, kama utamwamini Allah, da'autu Allah fashafaka, nitakuombea kwa Allah, Allah atakuponya. Na yule anataka aone, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa amana billahi ta'ala fashafahu Allah ta'ala, akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akamponya, macho yamefunguka, anaona mara ya kwanza, akafurahi, akarudi kwa mfalme. Mfalme akamuuliza, nani amekurudishia macho yako? Waona sasa hivi waziri wangu, man radda ilayka basarak, man radda alayka basarak, nani kakurudishia uoni wako? Akasema rabbi, mola wangu, mola wangu mlezi. Akamuuliza, awalaka rabbun ghairi, Kwani wewe una mola mwingine mlezi zaidi yangu? Yani mimi sina Mungu wako ambaye ni Mungu ameshindwa kumrudishia macho. Awalaka rabbun ghairi, una mola mwingine asiyekuwa mimi? Akamwambia rabbi wa rabbuka Allah, mola wangu mimi na mola wako wewe, sote sisi mola wetu ni Allah. Ala, akamwadhibu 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 mpaka akabainisha kwamba itikadi hii kaitoa wapi, upata wapi itikadi hii wewe umekhalifu itikadi yetu. Akalengesha juu ya yule kijana. Kijana kinakasakwa akaletwa. Mfalme kuja kumuona kijana wake wa uchawi, akamwambia ai bunayya qad balagha min sihri kama tubri al-akmaha wal abrasa wa taf'al wa taf'al. Kijana wangu, uchawi sasa umekubuhu, umekuwa mkubwa wewe kiasi kwamba uchawi wako umefikiria unawaponesha wenye mbalanga, ukoma, mabubu, maziwi kadha, na unatibu na unatibu wengine. Akamwambia wala sio uchawi. Akamwambia arudi kwenye dini yako. Yule waziri alipoambiwa arudi kwenye dini akakataa. Huyo mfalme akaagizia msumeno, tena msumeno ukawekwa katikati ya kichwa chake, akapasuliwa kwa msumeno mpaka akamalizika. Hakurudi katika dini yake, akafa katika mazingira hayo. Kijana akaadhibiwa akaadhibiwa mpaka akaagiza, akataja wapi kapata haya, akamtaja yule mwanazuoni rahibu mtaabadi, na amemwambia utateswa usitaje, akamtaja. Hii inamaanisha kwamba vipigo vinakuwa ni vikali mpaka unataja. Ni wachache ambao kwamba hawataji wanakufa katika mazingira hayo. Almuhim, kijana yule akaambiwa na mfalme arudi katika itikadi yake ya mwanzo. Kijana akakataa. Mfalme akatoa adhabu nyingine, chukueni huyu kijana muende naye katika mlima fulani mkubwa, pandeni naye mpaka kwenye kilele cha huo mlima. Mkifika hapo juu mumuulize huyu kwa hiari yake, je, atarejea katika dini yake hii ya zamani au atabaki na dini yake hiyo anayoitakidi? Wakapanda naye mpaka juu. Fika wakamuuliza, akagoma. Kutaka kumsukuma kijana akaomba dua kwa Allah akisema, Allahumma kfinihim bima shi'ta, ewe Allah nitosheleze nitosheleze kutokamana na shari zao kwa yale uyatakayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mlima ule ukapasuka pasuka vipande vipande, wote wakafa. Kikosi kile alichopewa kijana wote wakafilia mbali, akanusurika peke yake, hakukimbia. Akarudi tena kwa mfalme akamuuliza, ma faala ashabuka, wenzako wako wapi, wamefanyaje wale wenzako? Akamwambia, kafanihimullahu ta'ala, Allah amenitosheleza na shari zao. Akasema ala. Akaagiza kikosi kingine cha wanajeshi wake, mchukueni huyu kijana, pandeni naye mtumbwi. Unajua mtumbwi? Ihmiluhu fi qurqurin, bebeni kwenye mtumbwi. Watawassatu bihi albahra, nendeni naye mpaka katikati ya bahari, kwenye mkondo, mkondoni wanapaita. Mkifika pale, kama fa in rajaa an dinihi wa illa faqdhifuhu fiha, kama atarudi kwenye dini yake mwacheni, wa ila mtoseni nyinyi mrudi, mwache waliwe na chewa, amezwe na papa, afe maji, shauri yake. Wakafanya hivyo. Kufika pale kijana walipomuuliza maswali akajibu kwamba mimi sirudi huko, na akaomba dua kwa Allah. Fankafaat bihim as-safinatu faghariqu, kile kijidau au kimtumbwi walichokipanda kikapiga pindu, kikapiga pindu, kikabiringia, kikabiringia, wote wakafa. Kijana peke yake akanusurika, akarudi zake, hakukimbia, akarudi kwa mfalme. Ma faala ashabu, kwa wapi wale jamaa wamefanya nini? Akamwambia Allah akanitosheleza na shari zao. Hapa akamwambia innaka lasta biqatili hatta taf'ala ma amuruka bih, huwezi ukaniua mfalme, ayuha almalik, mfalme, innaka lasta biqatili hatta taf'ala ma amuruka bih, huwezi ukaniua mpaka ufanye lile ambalo nitakuamrisha mimi. Ama wewe huwezi, huna uwezo kuniua. Na yeye atakamuue huyu kijana. Akamuuliza mahu, nifanye nini? Akamwambia tajma'u an-nasa fi sa'idin wahid, wakusanye watu wa mji mzima katika uwanja mmoja. La kwanza hilo. Thumma taslubuni ala jid'in, unisulubu juu ya kigogo cha mtende. Unisulubu maana unifunge kamba nikiwa nimeegemea mtende, kigogo cha mtende. Thumma ta'khudh sahman min kinanati, kisha uje uchukue mshale sehemu ambayo nimewekea mshale yangu.
Thumma tad'i as-sahma fi kabad al-qaws, kisha uweke ule mshale katikati ya upinde. Thumma kul, kisha nilenge ukiwa unasema bismillahi rabbil ghulam, naomba msaada kupitia jina la Allah Mola wa kijana huyu, yani ili nimuue kijana huyu. Baada ya kuwa Mungu mimi, yani anakusudia yule kijana kufundisha haya, aoneshe picha kwamba Mungu mimi nimeshindwa kumuua huyu kijana, sasa naomba msaada kupitia Mola wa kijana huyu ili nimuue kijana huyu. Kisha baada ya hapo irmini, nirushie ule mshale. Amejitoa muhanga lillah rabbil alamin. Kusudio lake watu wafahamu kwamba huyu si Mola. Akafanya hivyo, akachukua mshale akaweka katika upinde, akaweka katika uta uliopo katika upinde, akamlenga, akasema bismillahi rabbil ghulam, kisha akamrushia mshale ukamkaa yule kijana sehemu hii. Kwa lugha ya Kiarabu inaitwa sudghi, sudghi, na ndivyo alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi. Mshale ukamkaa katika sudghi. Sudghi ni sehemu baina ya jicho na sikio, sehemu hii hapa inaitwa sudghi. Kwa hiyo ukaingia hapo ukatoka huko. Tumeelewana vizuri eh? Akaweka yule kijana mkono wake kwenye sehemu yake hiyo, akafariki. Watu wakasema amanna bi rabbil ghulam, tumemwamini Mola wa yule kijana, tumeamini Mola wa yule kijana. Mji mzima watu tumemwamini Mola wa yule kijana. Maana wametoka katika kuitakidi juu ya umola wa huyu mfalme, Mola feki, wamemwamini Mola wa yule kijana. Wapambe wa nuks, wapambe wabaya wakamfuata mfalme, wakamwambia araaita ma kunta tahdhar qad wallahi nazala bika hadharuka qad amana an-nas. Mfalme, yani Mungu wetu, unaona yale ambayo ulikuwa ukiachelea wewe, ulikuwa ukiachelea kwamba watu wasije wakakuacha Mungu wewe wakamwabudu Mungu mwingine, basi lile ulilokuwa umelichelea ndilo ambalo lipo mjini sasa. Watu wamemwamini Mola wa yule kijana. Ala, naam, tufanyeje? Wakashauriana sasa. Akatoa amri kwamba kila kona ya mtaa, kila kwenye kichochoro kuchimbwe mahandaki, mahandaki hayo yatiwe moto, achukuliwe mmoja baada ya mwingine, aulizwe nani Mola wako? Akisema Mola wake mfalme, aachiliwe. Akisema Mola wake ni Mola wa yule kijana, asukumwe katika mahandaki ya moto, afilie mbali. Wakafanya hivyo, kawa wanawatupa watu, wanatupa watu, wanakufa kwa kuungua moto wakiwa wanawashuhudia, mpaka Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, akaja mwanamama amebeba mtoto wake mgongoni. Tajaat imra'atun wa ma'aha sabiyyin laha, amebeba mtoto wake. Fataqa'asat an taqa fiha, mama akawa na sita kutumbukia kwa kumchelea mtoto wake mgongoni, anamwonea huruma. Mtoto yule akatamka mchanga, ndio katika watoto waliozungumza utotoni. Akasemaje yule mtoto kumwambia mama yake? Ya ummahu isbiri, kwenye riwaya iktahini fa innaki ala alhaqi, mama tumbukia, wewe upo katika haki. Akatumbukia na mtoto wake, akachomeka, wakawa wanaungua. Wale mabwana wakubwa wamekaa pembezoni mwa yale mahandaki wakishuhudia wanapoteketea hawa watu na kufa. Hawa Allah akawataja katika hii sura, kutila ashabul ukhdud, wamelaaniwa watu wale makafiri wachimba mahandaki. Watu wa mahandaki wamelaaniwa na Allah, hawatoipata pepo yake, atawaadhibu, ataingia katika moto wa jahannam. Annari, mahandaki yenye moto, dhati alwaqud, moto wenye kuni nyingi zinazowaka. Idhhum alaiha qu'ud, pale walipokuwa wao hao makafiri ashabul ukhdudi pembezoni juu ya yale mahandaki, pembezoni yake wamekaa wakifurahi, wakitazama hali wanazozipata wale wanaofanyia adhabu ile. Wahum ala ma yaf'aluna, na wao ala ma yaf'aluna, juu ya yale wanayoyafanya, bilmu'minina, kuwafanyia waumini, shuhud, kwa maana wapo pale pale wanahudhuria, wamehudhuria, wanaona, wameshuhudia. Hawa wamelaaniwa na Allah tabaraka wa taala.